Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kutolea ufafanuzi baadhi ya kero ambazo waheshimiwa wabunge wamezieleza kuhusiana na masuala ya umeme. Mheshimiwa Rais, ni kweli na ni ukweli usiofichika hapa Masasi, lakini mkoa wa Mtwara kwa ujumla, kwa muda mrefu wananchi hawa wamepata changamoto kubwa sana kwenye masuala ya umeme. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto hizo, mimi binafsi kwa muda mfupi ambao nimekaa katika wizara hii nimegundua jambo moja la kipekee sana kuhusu wewe Mheshimiwa Rais. Nilivyokuwa napitia miradi ambayo umeipelekea fedha Mheshimiwa Rais, nimegundua miradi yote mikubwa ya umeme umepeleka fedha kwa ukamilifu wake. Hakuna mradi ambao umepeleka fedha nusunusu, na hii ni kwa sababu unataka tutatue changamoto ya umeme kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Rais, ulianza kwenye vijiji 4071 ukatupatia fedha trilioni 1.5, na nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, na kwa usimamizi ambao tunaendelea nao, vijiji vyote vinaenda kuwaka umeme ifikapo Disemba 2023. Na hapa Mtwara Mheshimiwa Rais, hapa Mtwara pamoja na Masasi umetupatia fedha bilioni 98 na tayari tumeshapeleka umeme kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Mtwara ikiwemo hapa Masasi kwenye majimbo ya Lindi, Ndanda na Masasi mjini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ukaona haitoshi, umetupatia fedha na ulituelekeza tuhakikishe tunapeleka umeme kwa vitongoji vyote ambavyo vimebakia Tanzania hii, vitongoji 36,036. Na Mheshimiwa Rais, mwaka huu wa fedha umetupatia fedha bilioni 348 tuanze kupeleka umeme kwenye vitongoji. Na nataka niwahakikishie kaka zangu wa hapa Masasi mjini wabunge kwamba kwa hapa wilaya ya Masasi peke yake Mheshimiwa Rais umetupatia bilioni 22 kupitia miradi yetu ya ujazilizi na mradi wetu wa vitongoji 15, na tunaenda kupeleka umeme kwenye vitongoji 167 vya hapa Masasi katika wilaya hii ya Masasi kwa ujumla. Masasi oye! Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Masasi, umeme kwenye vitongoji unafika, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu azma yake ya kuhakikisha tunatatua changamoto zote za umeme hakika tunaiona kupatia fedha anazotupatia. Kama unavyotuelekeza Mheshimiwa Rais siku zote, kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia miradi hii ili fedha unazozitoa ziweze kuleta tija kwenye utekelezaji. Chini ya waziri wangu Dr. Doto Mashaka Biteko tunaifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge ameeleza kero ya kukatika katika kwa umeme hapa Masasi. Mheshimiwa Rais, hawa wana Masasi unawapenda sana. Unawapenda sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na mipango ambayo Mheshimiwa mbunge ameieleza kwa kipindi hiki cha muda mfupi kuanzia mwezi huu mpaka Disemba wa Masasi, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha milioni 643 ili tuboreshe laini yetu ya msongo mdogo wa umeme kutoka Tunduru kuja hapa Masasi ili tuweze kuondoa tatizo la kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Masasi, mkandarasi yuko site na mimi mwenyewe nimeonana na wakandarasi na tumekubaliana ikifika Disemba 2023 tatizo la kukatika katika kwa umeme kwa hapa Masasi linafutika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umetoa fedha kwa muda mfupi ili kuhakikisha wana Masasi hawa tatizo la umeme linaondoka. Mheshimiwa mbunge pia ameeleza kuhusiana na gari katika wilaya hii ya Masasi, gari la meneja wa TANESCO hapa Masasi. Mheshimiwa Rais, nilivyokuwa nimekaa pale nimempigia simu waziri wangu Dr. Mashaka Biteko, na yeye ameshamwagiza mkurugenzi wa TANESCO kuhakikisha unavyoondoka hapa gari la meneja wa TANESCO Masasi linafika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, gari limepatikana.
Na litakuja hapa, na sisi hatutakuwa kikwazo kwa wanamasasi kuendelea kupata huduma bora za umeme. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Nishati tunakushukuru sana. Huko nyuma bajeti ya nishati kwa kiasi kikubwa ilikuwa inaenda kwenye shughuli za kawaida. Mheshimiwa Rais, umebadilisha mwelekeo huo. Kwenye trilioni 3 uliotupatia kwenye Wizara ya Nishati, asilimia 97.1 ya bajeti ile inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Ndio maana unaona umeme unawashwa kila sehemu ya wilaya hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi uliotupa tutaendelea kuifanya kwa uaminifu mkubwa sana kuhakikisha maisha ya Tanzania ya wanamtwara na wana Masasi yanaendelea kung'ara kwa huduma bora ya umeme. Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru.